Recap nyingine tena, Frederick Bundala, Skywalker, Esco, Donald pamoja na Chris Favors. Chris, kwenye simu yako una app gani ambayo una stream muziki?
Sana sana unajua tumezoea kutumia hizi Boomplay na nyinginezo.
Okay.
Sana sana, yeah. Audiomack.
Mara nyingi Boomplay by the way inakuwa kwenye simu.
Yeah, Audiomack pia. Yeah.
Okay. Esco,
Mi na hii ipo kwenye simu ya Google Play Music.
kuna muziki kweli humo?
Yeah, lakini muziki yenyewe
Bure?
Google Play si inatumika tu kuplay, hiyo sio
yani mimi natia ngoma
Sasa hawezi stream.
Yes, huwezi stream hiyo.
zangu, yani mimi naingia sehemu tu najaza tu.
Unacheza muziki uliopo kwenye simu yako. Okay, sawa.
Yeah.
Yeah, sasa Boomplay kwa mfano ilivyo Spotify, Apple Music ndio ile kwamba muziki unakuwepo mle yani.
Yeah.
Yeah, sasa mwaka huu Apple Music wamejisambaza kwenye nchi nyingi sana ikiwemo Tanzania.
Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa mara ya sasa hivi, kwa hiyo mtu unaweza kuwa unapata maalbum makali yani muda huo huo, yani si Beyonce si Alicia Keys anatoa album yake. By the way tayari ipo, lakini ni nyimbo chache. Unaona, nyingi nadhani tarehe 18 ndio anaitoa album yote.
Tarehe 18 Ijumaa. Yeah.
Diamond haimo Apple Music.
Yeah.
Nilikuwa naitafuta, kuna nyimbo chache sana kama 7. Let me
Kutokea Bongo.
no, nyimbo za Alicia Keys, yani kwamba yes, album yake hii mpya ambayo inaitwa Alicia.
Ah, okay.
So unaona ipo tayari, lakini nyimbo zilizopo ni Time Machine, Underdog, Show Me Love na Miguel, So Done, Khaled, kamshirikisha Khaled,
Yeah.
Perfect.
Love Looks Better, Perfect Way to Die and Good Job.
Mhm.
Track namba 14 ndio ya Diamond, Namba 4
Namba 4.
Namba 4.
Yeah.
haipo. So nadhani siku ambayo inazinduliwa inatoka sasa rasmi zitakuwepo nyimbo zote, lakini so far unaweza ukasikiliza hizi nyimbo.
Yeah.
So tangu Apple Music ije hapa Tanzania kuna opportunity nyingi sana kwa wasanii, lakini pia sisi mashabiki wa muziki, mtu yote ambaye anapenda kusikiliza muziki anakuwa na uwezo wa kusikiliza zaidi ya nyimbo milioni 60
Yeah. Kwa mwezi alafu gharama nafuu.
kwa wakati mmoja.
Milioni 60.
Yes, afu yeah, kuna muziki wa kutosha.
Hatari sana.
Yani mimi nimejiunga na Apple nadhani wiki kama moja iliyopita. Ile ndio sababu sasa hivi wana offer ambayo ni ya limited, ambayo yani limited time. Kwa miezi 6 ukijiunga unasikiliza bure. Kwa mimi sasa hivi nitasikiliza kwa miezi 6 bure bila kulipia mpaka March.
Sir.
March ndio utaanza kulipia 6,000 kama na 700 au 900, 6,900 kwa mwezi.
Yeah.
Unaona, kila mwezi unakuwa unalipa hiyo, na kwa sababu washajua kwamba inabidi uconvert pesa ya Kitanzania ionekane shilingi kuliko kusema dola, mtu unakuwa hujui vizuri. So ukiwa unapiga hesabu kwa hela yako unajua kabisa gharama yake, je, naweza kumudu ama vipi?
Yeah.
Sasa mimi nilipo download app hii ya Apple Music, niliogopa kidogo kwa sababu nikaona kuna baadhi ya industries zisipokuwa makini zitapotea,
Kabisa.
Yeah.
na zaidi ni kwenye radio pia, kwa sababu kuna show za hatari humu mzee, kwa sababu sio tu muziki, lakini kuna radio show, kuna sehemu ya kusikiliza radio, unaona, na hizi radio ni za nyimbo ambazo zimo humu, unaona, nyimbo zinazo trend duniani, si American Top 40, sijui Billboard, zote ziko humu.
Mhm.
Watangazaji noma kabisa wako humu, unaona, Yani ukisikiliza radio kuna vibe fulani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tusipoenda na speed ya platform kama hizi, kama Apple Music,
Yeah.
Yeah.
baadhi ya watu watapoteza sana mashabiki, hasa kama sababu unavyoona hawa DJ Cuppy yule Nigeria ana show yake humu inaitwa Africa Now, na
Yeah.
Okay.
amewahi kuzungumza mpaka na kina na Vikenzo episode ya iliyopita. Sasa hivi naona episode mpya anaongea na Cassper Nyovest, unaona?
Mhm.
Ni show hiyo, lakini mimi naona kabisa na nina ndoto, nilikuwa namwambia Baby Sky, anasema najiona huko mbele ya safari kama Mungu akijali nitakuwa na show podcast yangu hapo.
Of course.
Yeah.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Inawezekana.
Wanaichukulia kila nchi kama Tanzania kama sehemu muhimu sana kwao.
Yeah.
Mhm.
So ili waweze kuwafikia Lazima watumie pia hata content ambayo inawahusu Waswahili.
Yeah.
Unaona eh? So naona kabisa hiyo, na kikubwa zaidi naona opportunity kubwa zaidi kwa wasanii.
Yeah, sure.
So far bado wengi hawamo, wasanii ni wachache waliomo. WCB karibu wote wamo, Harmonize, Nandy, nimeona Jux pia albamu yake ipo.
Jux pia ipo, yeah.
Sio wote, lakini naona kwamba kuna opportunity kubwa sana ambayo wao watakuwa wanapata kwa sababu ya streaming music. Na kingine ni kwamba kama ulivyoona Cheche ilivyotoka, ilianzia kwanza Spotify na huku kabla ya kwenda YouTube.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni biashara hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo wengi, kwa sababu kuwa na Apple sasa hivi hata sio issue, mtu yoyote as long as una smartphone na ukajiandikisha, unaweza ukaanza kusikiliza nyimbo ambazo ni exclusive kweli kweli, huwezi zipata kwenye YouTube ama huwezi kupata wapi.
Mpya kabisa, yeah.
Kwa hiyo hiyo ni opportunity kwao wasanii kuingiza source nyingine ya income kubwa, na kama una mashabiki wengi kama kina hawa watu wetu wasanii wakubwa hapa ambao wana mashabiki wengi nyuma, manake ni source nyingine kubwa sana.
Yeah.
Of course ilikuwepo hapo nchi zingine walikuwa wanaendelea ku stream kama kawaida, lakini naiona walivyoirahisisha, naiona kabisa kwamba sasa kumbe kwa watu ambao wanafanya vizuri kuachia album na wakafanya na wakapata hela inawezekana.
Unajua hakuna kitu kinaumiza hasa kwa mimi kuona msanii anafanya kazi kubwa, lakini mwisho wa siku hana anachoingiza.
Yeah. Yeah.
Umeona kazi zinapotea, na kuna wasanii miaka fulani ilifika wakati mtu kuachia album anakuwa anaogopa kwa sababu atapeleka wapi kazi zake.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi vikija kwa hapa Tanzania inakuwa ni nafasi kubwa sasa kwa wasanii ambao tunaona wanafanya kazi kubwa sana, umeona wanapambana, lakini ambacho anakiingiza inakuwa sio ambacho pengine anastahili. Kuna wengine wanafikiria kuacha mziki kwa sababu hauwalipi vizuri. Kwa hiyo zinapokuja nafasi kama hizi inakuwa ni fursa kwa wasanii wetu, lakini pia kwa upande wa mashabiki, kwa sababu kama unaingia humu unakuta nyimbo zaidi ya milioni, umeona milioni 60 kwa mwezi 6,000 tu unalipia.
Milioni 60. Yeah.
Ni nafasi kwa wale wapenda muziki. Kwa hiyo mimi naona ni fursa kwa wasanii, lakini pia hata walaji wa muziki ambao wanapenda kusikiliza muziki kama ndugu yangu hapa.
Yeah.
Yeah, of course. Yeah, mimi muziki ni burudani, unajua.
Yeah.
Mimi hakuna burudani kubwa ninayoitegemea kama muziki.
Yeah, yeah.
Unajua sasa hivi ukiangalia Tanzania tulikuwa tunaenda kama na trend fulani hivi. Before masuala ya YouTube kuamka na nini, watu walikuwa ndio hivyo wanaweka YouTube, I mean ngoma kwenye channel za watu YouTube. Baada ya hapo maisha yakabadilika, watu wakagundua kwamba tunaweza tukapata chochote kitu kupitia YouTube.
Yeah.
Sasa hivi wasanii wana YouTube channel zao, lakini bado YouTube sio platform ambayo inaweza kukupa hela ama ikarudisha chochote kile kwenye kazi zako unazozifanya, kwa sababu unakuta investment ama uwekezaji ni mkubwa sana kwenye mavideo, audio na nini, lakini YouTube haitoshi peke yake.
Sure. Yeah.
Ukizingatia kwa nchi kama ya kwetu hii, hela inalipa YouTube sio kubwa kihivyo, au vipi?
Yeah.
Sasa kwa platform kama hizi Apple Music ambayo sasa hivi tofauti na Spotify ambayo huku sisi kwetu bado haijafika, kama ni kupata basi wanatumia watu wa nje huko, sisi tunaona tu labda details na nini,
Yeah. Msishangae bwana nyie mlioko nje huko. Si Spotify hatuipati.
Yeah, hamna.
hatuipati kabisa huku, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa watu ambao wamekuja sasa hivi kama Boomplay wameingia rasmi sasa kujaribu kuleteka soko la Tanzania, au sio?
Hapo unamaanisha.
Aya, nazungumzia hapo sasa, achana na Spotify ambao hawapo hao.
Yeah. Yeah, yeah.
Hii ni fursa kwa wasanii moja kwa moja, kwa sababu tunaona kuna hela. Mtu mmoja kama anaweza kulipia 6,000 kwenye albamu yako ambayo pengine ungeenda kuiuza huko, usingekuwa na uhakika kupata ama kukusanya hela yako yote, kwa sababu mtu angenunua moja akaenda kuzidurufu, wanasema kutoa kopi, ndio kudurufu Kiswahili.
Ni ngumu sana, yeah, sure. Anatoa copy inakuwa nyingi. Yeah.
Akapata nyingi akaenda kuziuza kwa 6,000 hiyo hiyo ambayo pengine ungeuza albamu yako, sio? Lakini wewe sasa hivi kama utaweza kuzifanya nyimbo zako zikawa exclusive, zinapatikana Apple Music, tayari una hela ya uhakika. Kwa maana kwamba yeah,
Lakini sasa hesabu haiko hivyo. Hesabu ulivyoisema haiko hivyo. Yaani ukilipa hiyo 6,900 unasikiliza like sio kwamba ya album, sio kama ilivyo OnlyFans.
kwa mwezi mmoja, yeah. Sasa nimetolea mfano kwa maana kwamba kwa msanii binafsi mmoja mmoja, si ndio?
Yeah. Sasa ukipiga hivyo hesabu unaikosea.
Ah, okay, sawa, okay, kwa toto, yeah, of course, yeah, ina make sense, sure, kwa unachokisema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ninachokisema kwamba ina maana na wao sio na mgawanyo wao kulipwa kwa wasanii.
Yes, yes. Kuna hesabu fulani kutokana na unavyosikilizwa.
Kuna hesabu ambazo Apple Music wanawapa wasanii. Yeah, na itakuwa ni hela nzuri of course kwa watu kama hapo ambao tunafahamu ni Wakongo, wamekuwa
Yeah.
Yeah.
naweza kusema ni wakubwa sana hapo ukilinganisha na platform zingine, au vipi?
Yeah.
Naamini wasanii wanapata hela nzuri vile vile kuliko platform zingine kama ilivyokuwa YouTube. Hizi platform Za wazi ambazo hazihitaji sijui mtu ujiunge, sijui ulipie nini, ni bando lako tu unaangalia, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hapa mimi ninachokiona cha kwanza ni rai kwa wasanii wenyewe ambao tunafahamu wamekuwa wazito sana kwenye masuala kama haya.
Yeah.
Boomplay wamekuwa wanatoa semina, angalia wanaoenda ni wale wale, utakuta wakazi wale wanaharakati sana, ila hawa wasanii ambao pengine wanaonekana wanafanya vizuri, wana wigo mkubwa wa mashabiki.
Kila siku, yeah.
Of course WCB wao wamekuwa ni ahead of time, yani vitu vyao vingi wanavifanya wao wanavijua. Kuna wengine wapo wanafanya vizuri, platform kama hizi wanazichukuliaga poa, tunaona kama ni vitu ambavyo sio vya serious sana, anategemea sijui apate show Bukoba, sijui wapi wapi, bila kujua kwamba anaweza asifanye show na akapiga hela vizuri tu, au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa dunia ikienda kufunguka sasa hivi, na Apple Music kwa uzoefu wao, hiki walichokifanya kuruhusu watu miezi 6, kama hiyo ofa itaendelea, watu wajiunge
Yeah. Unakula ngoma tu.
Mi nawapigia promo kabisa Apple guys, hawa
miezi 6 bure. Yeah.
Yeah.
jamani noma. Imagine miezi 6 bure, na hiyo hela ambayo unachotakiwa kujaza si ile kadi yako unaweka zile kama vile ambavyo unafanya manunuzi mtandaoni, kuhakikisha tu kwamba wewe utakujaga ulipe mbele ya safari, lakini una uwezo ukishamaliza hapo hata ukakaribia labda mwezi wa 6 ukajiondoa na usilipe hata senti, lakini kwa sababu utaendelea, wao wanajua kabisa huwezi chomoa kwa kile ambacho utakipata hapa.
Bure. Yeah. Usiendelee kulipa. Yeah. Na hiyo ni plan nzuri sana kwa sababu ni kama wanakuonjesha asali.
Yes, miezi 6, imagine.
Miezi 6 na maana wanategemea utanogewa.
Huwezi chomoka.
Ukinogewa huwezi ukashindwa kulipa 6,000 kwa
Yeah.
6,000 ngoma kama hayo.
mwezi, hela ndogo sana. Yeah.
Chris ulikuwa unasema kuhusiana na wasanii kuingiza fedha kupitia streaming sites, na Navy Kenzo ni miongoni mwa wasanii ambao wanaingiza pesa nyingi sana kupitia streaming sites.
Yeah.
Waliwahi kuniambia hivyo. Albamu yao hii ya Story of the African Mob, siku hizi kuna huu utaratibu, kunakuwa kuna link ambayo inajumuisha linki zote, kwa hiyo unachagua tu uende wapi.
Okay.
So kwa mfano kama na Navy Kenzo hapa, sio kitu kipya hiki ambacho nakisema, msanii yote anaweza kufanya. Kuna Spotify, unachagua naenda labda album yupo Apple Music pia. Hii imeniambia play kwa sababu tayari nayo mimi.
Yeah, umeshajiunga upo.
Yeah.
Yeah, Deezer pia, Amazon Music wapo, YouTube ambayo ni ya kawaida au sio? Tidal ambayo Tidal ipo.
Na Tanzania bado haipo.
Ipo. Tidal uga ipo.
No. Mimi nimejaribu, kuna kipindi nilikuwa najaribu kufungua, sifahamu kama wameiruhusu sasa hivi, ila kuna kipindi nilikuwa najaribu ikawa naambia kwamba haiko huko Tanzania.
Tidal ipo.
Yeah.
Okay, not available in your country. Well, kuna YouTube Music, kuna Audiomack ambayo iko available na ni free.
Yeah.
Kuna Boomplay, alafu kuna hii inaitwa Joox, sijui ni ya wapi. So hizi zote ni hela hizi.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa advantage ambayo ipo kwa Apple Music ni kwamba hawa jamaa wa ile offer kwanza, lakini pia urahisi na vitu vingi vilivyowekwa. Wao wamekuja kabisa wakiwa na lengo moja la kuipa platform Afrika.
Yeah.
Yeah.
Ndio maana kuna hiyo Africa Now, kuna muda wa wasanii kwa mfano kama Rayvanny na Vikenzo washakuwa kwenye cover ya playlist ya Afrika.
Yeah.
Yeah, yeah.
Kunakuwa kuna nyimbo kama zaidi karibu 100 playlist ya nyimbo kali za Afrika zimewekwa pale, zinakuwa zinapigwa tu non-stop na nini, hata kama unafanya kazi zingine tofauti na YouTube, unajua lazima ukae hapo hapo ama uweke simu hapo ufanye mambo yako.
Yeah.
Sasa maana yake ni kwamba Apple Music ilivyokuja imekuja kabisa kwa lengo la kui-customize pia kwa ajili yetu sisi. Kama ni nchi fulani kama Tanzania na nini. Kwa hiyo tunavyoenda mbele ya safari, naona kabisa kuna opportunity ya hata sisi watu wa podcast na nini huko mbele ya safari kupata michongo.
Yeah, mashavu.
Yeah.
Sasa nimesikiliza show ya Kapi ya kawaida sana.
Okay.
Yani kawaida mno, unaona?
Ile anapiga piga ngoma sana, sio?
Lakini noma yani sio kawaida kwa maana kwamba ni mbaya, yani production ya aina hiyo tunaweza kufanya vizuri kabisa, unaona.
Yeah, yeah. Imesimama.
Na huko mbele ya safari huenda wanaweza kusema wow, ili kuweza kushika pia soko la Tanzania vilivyo, kuwa kuna content yao pia.
Yeah.
So tuombe Mungu bana, hilo shavu mbele ya safari
Kwa hiyo
Kabisa.
lile litue hapa.
Kabisa.
sio wasanii peke yao, mpaka sisi.
Sio wasanii peke yao, mpaka sisi.
Hii ni platform kubwa.
Ndio maana
Yeah.
Sima hata Lil Wayne zile interview zake alikuwa anafanya zilikuwa zinawekwa huku.
naipenda. Zilikuwa Apple Music.
Yeah, hapo. Kwa hiyo
Yeah.
Safi sana.
ni platform kubwa sana ambayo watu wanaingiza hela.
Of course, hata tena kwa maana ya watu wa content sasa za audio, Spotify ndio wako mbele zaidi. Lakini sasa hawapo huku.
Yeah.
Si unaona kwenye hii mikataba ya kina Joe Rogan juzi, Joe Biden amesema anajiondoa kwa sababu ni mieyusho, promises zilikuwa hazikutimizwa na vitu kama hivyo. So podcasting kwa upande wa Spotify wako like very strong.
Yeah.
Yeah.
Lakini naamini pia hizi platforms nyingi zinavyokuja huku na wanavyogundua kwamba Tanzania kuna wasikilizaji wazuri na mashabiki wa muziki, kuna opportunity kubwa sana kwetu sisi watu wa content, lakini pia wasanii wenyewe.
Yeah, wengi sana.
Unajua dunia ya wenzetu sasa hivi, especially wasanii, washaacha masuala ya kutegemea YouTube kabisa.
Yeah.
Hawafikirii. Ndio maana unakuta kuna jana tulikuwa tunapita wanasema mbona Alicia Keys sijui ana views chache YouTube sijui na nini nini. Yule ategemea hela ya YouTube.
Kwa watu ambao hawamfahamu, yeah.
Yeah, kwa watu ambao hawafahamu, yeah, hawategemea hela ya YouTube, ila kaangalia numbers kwenye platform zingine huko. Utaona the way ambavyo anapiga album yake ikitoka.
Hatari. Hata album yake ikitoka.
Mfano mzuri, album ikitoka, angalia record zake hapo anafanyaje, album yake inafanya vizuri kiasi gani iTunes na kwenye platform zingine ambazo zinauza muziki.
Yeah.
Kwa hiyo YouTube wenzetu sasa hivi naweza kusema ni chaguo la mwisho kabisa, ambako pengine baada ya sasa ya vitu vikiwa vimeshakuwa exclusive huko vinaletwa YouTube, ndo watu wengine nao waone bure na nini nini.
Yeah.
Huko ni
Na of course YouTube itabaki kuwa bingwa tu wa music videos huko, kila mmoja amejaribu lakini hawezi kumtoa.
Yeah.
kwa Bwana Tekasho.
Lakini kwa upande wa playlist ya nyimbo nyingi, albums nini, kwa maana mapato,
Yeah.
Yeah.
bado hizi platform hizi zinawalipa zaidi.
Sana sana.
Yeah. So shout out sana kwa Apple Music kwa hicho. Well, najua mjui Kiswahili wengi ambao mmepewa mashavu. No, by the way wapo kwa sababu kuna Wakenya wengi tu.
Kwani branch yao iko Kenya eh?
Kenya.
Ah, okay.
By the way kuna shavu nililipata hivi karibuni.
Ah, hiyo noma.
Siwezi lisema hapa, itakuwa ni wanasema ni sio kubwa kihivyo, lakini ni mwanzo wa, ndio maana niko free hata kuwapa shavu kwa
Okay. Yeah.
Sijui
sababu wameonyesha kutujali pia.
Yeah.
watu wasije wakaenda kukesha bure.
Bwana, big shout out kwenu Apple Music, mmetisha sana.
Big, big shout out
Hii
Yeah.
sana kwa Apple Music.
kubwa.
So can't wait bana kuwa na podcast fulani hivi amazing.
Yeah. Sure.
Alafu jina nishaliweka kibindoni. Yaani vijana lazima muwe mna segment mle.
Na okay.
I don't know.
Lazima tuue yani.
We always ready.
Na hatunywi ndevu.
Born ready.
Yeah, we was born ready, anasema.
I see.
Hatunywi ndevu au sio?
Yeah. Anyway, by the way, nilikuwa nazungumzia hapo. Mimi nimedownload sasa hivi hapa. Ulivyokuwa unaniambia tu.
Oh.
Ikabidi kwa mtu mpya nenda Play Store, andika tu Apple Music, ama ukiandika tu Apple inakuletea moja kwa moja afu na download.
Inakwambiaje hapo kwa mtu mpya?
So bado sijajisajili kwa sababu kuna maelezo ambayo nitayafuata hapa kirahisi baadaye, alafu nadhani na mimi nitaanza kuenjoy hiyo offer ya miezi 6 bure.
Yeah.
Ina ukubwa gani?
Noma, noma mimi nakwambia.
Yeah.
Ina ukubwa gani?
Ina kama MB 36, haiwezi kachukua space kubwa kwenye simu yako.
Ndogo.
Yeah.
Kwa ni game hili na GB.
Ndogo.
Yeah.
Utaniambia mwanangu, yani
Yeah.
Ndogo.
ni noma yani.
Nitakupa feedback of course, inabidi nianze kuenjoy kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nategemea kuona vinakuja Tanzania ni Apple.
Hatari. Yeah.
Mimi nimekuwa ni mtu ambaye sometimes naweza nikaingia Play Store nataka kujua maybe iTunes ama sijui Tidal ni nini
Apple Music.
Yeah.
kama inapatikana Bongo, unaona. Napenda kuona hizo platform kwa sababu ndo vitu vingi, kuna ngoma nyingi nataka kuzisikia,
Yeah.
Yeah.
siwezi nikazipata sehemu nyingine, huku ndo zinapatikana.
Yeah.
Unaona?
Kwa hiyo yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo download app ya Apple Music kama unataka kusikiliza nyimbo. Hivi karibuni Mbosso anatoa album, au sio?
Yeah.
So nadhani itakuwa ni faster tu unaipata
Kabisa.
Yeah, inakuwa rahisi yani.
kupitia Apple pamoja na wengine ambao wanakuja kuachia album zao.
Hautumii nguvu sana, sio mpaka uende ukasearch utafute. Alafu na YouTube ilivyo, kwa mfano wasanii wetu wakiweka nyimbo YouTube, kuna muda unaweza kukuta yani mpangilio wao haueleweki.
Yeah. Yeah. Haueleweki. Ah, jamaa wako smart hao.
Kwa hiyo ukiingia kwenye app
Hiyo ni shida sana.
Yeah.
kama Apple, moja kwa moja umelala zako asubuhi, kuna habari ya album, unaingia tu unasikiliza, biashara imeisha.
Au sio? Yes.
Yeah.
Naitwa Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. By the way, kuna kipi ambacho ungependa tukizungumza kwenye recap? Labda kuna jambo fulani hivi nasema guys, ningependa sana mlizungumzie haya ambayo yametokea hivi karibuni ambayo hatujawahi kuyasema hapa, ama kitu ambacho ni general topic kuhusiana na burudani na vitu kama hivyo.
Yeah.
Just tell us kwenye comments hapo na sisi tutafurahi kulizungumzia hilo, au sio?
Yeah.
Hadi wakati mwingine tena, kwa heri.